Maisha ya imani. Yaani katika maisha ya imani hayaonyeshi kwamba mtu eti analazimika kutenda dhambi kwa sababu kuna mtu mmoja amemsababishia. Kwa hiyo anataka atupie lawama yule. Maanake tunarudi kule kule tulikotoka, asili yetu ya sisi kuitwa wanadamu, maanake ni uzao wa Adamu. Si Adamu akasema sio mimi, huyu mwanamke ulionipa. Alitubu. Mwanamke akasema si mimi, ni nyoka. Alitubu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wakati kisababisho alikuwa nyoka kumpa tunda Hawa na kula, lakini jambo hili halimpi nafasi Hawa kuwa ni mwenye haki. Anaitwa aliyedanganywa na shetani. Kwa hiyo tunapokwenda katika usafi wa Mungu, anatakiwa kuhukumiwa kwa maana ametenda dhambi. Haijalishi ni nani amemshawishi. Kwa hiyo ndio maana kuna makosa mengine mtu anaweza kafikiri kwamba ni huyu mwanamke ndio ananisababisha, au mwanamke akasema mimi huyu baba ndio amenilazimisha niishi maisha hayo au nitende matendo hayo. Nakwambia hilo neno halikupi furaha, halikupi nafasi kwa Mungu ya kuwa wewe ni mwenye haki. Hakuna kitu hicho. Sheria ya roho sio kama unavyofikiri. Ni sawasawa na mwanaume akarudi, mwanamke kapika chakula kibichi, anakuja anakasirika kabisa. Kwa nini anapika chakula kibichi? Ulikuwa wapi? Muda wote unakaa hapa kaza kupika chakula, unanipikia chakula kibichi. Hapana. Sio hivyo. Tulia vizuri. Kwa sababu huwezi kusema mimi nilikasirika mpaka nikampiga, ni kwa sababu yeye amepiga chakula ya ajabu sana. Sasa nifanyeje? Haya ni yako tu. Hii ni nafsi yako, binafsi wako ndio unakulazimisha uende upige huyo mwanamke. Wala Mungu hawezi akakupa haki, akakufanya wewe kuwa mwenye haki eti kwa sababu ulipikiwa chakula kibichi. Hakuna hiyo. Kanisa, mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri kanisa. Unajua tunatembea katika maisha haya. Wakati mwingine maisha yanakutana na mgogoro. Na kwa haraka unaweza ukafikiri mwenzako ameyasababisha yale migogoro ile. Kwa hiyo unapomwangalia unaona yeye ndio migogoro. Na kwa sababu ya kufahamu hivi kwenye fahamu zako, na unajenga hisia zako kwa jambo hili, na matokeo yake ni kwamba hata roho ya msamaha na ya maombezi haipo kwenye maisha yako. Huwezi kuombea, huwezi kumwombea, na wala huwezi kuona kwamba ni shetani. Wewe unajua tu huyu mtu ana matatizo. Yaani kwa mfano kama siku za leo hizo tunasema yaani hawa ni maroho. Tunaona maneno haya? Kanisa, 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 kanisa. Kuna mambo mengine Bwana yanakuwepo ili uthibitike wewe kuliko unavyofikiri. Yaani kuna mambo mengine yanaruhusiwa katika maisha yako ili wewe uthibitike kwamba wewe ni mcha Mungu au bado una ule uzima wa zamani ule. Maanake Mungu anajivunia wewe kama ujue. Na ili ajivunie wewe lazima akutest, akujaribu, akuonje. Anamruhusu adui anakujaribu. Kile kile unachokiona kilichokuwepo kwa Ayubu, sio kwamba alikuwa anatenda dhambi. Hamna. Na ndio maana ukiona jinsi ambavyo neema ya Mungu ilikuwepo kwa yule mtu, wala hatusikii anapiga makelele wala kulaumu. Alitulia. Alijua sasa hii ni nafasi ya mimi nisimame katika zamu yangu, nisibitike. Mama alipomwona mume wake alipokuwa mzuri na sasa ameharibika, anasema afadhali tu angekufa jamani, mateso haya. Sema mkufuru Mungu ufe. Lakini yeye aliyosimama katika zamu yake akamwambia, hivi wewe unataka kuwa kama miongoni mwa wanawake wapumbavu, tupate mema tu kwa Mungu na mabaya je? Na kuna njia nyingi utapimwa, zingine utapimwa, yani kupitia kauli tu inakutosha kupimwa wewe kuwa ni mwenye haki wangu au la. Na Mungu anaruhusu hiyo. Usicheze na Mungu bwana. Mungu ana siri.
Wakati mwingine unaweza ukapimwa kwa mtu ambaye hukutegemea kabisa. Kwa mfano, inatokea mtu unaishi naye, mtu huyo unaishi naye, unafika mahali anakujibu majibu ambayo hukutegemea maisha yako yote, na kwa sababu wewe ni sehemu ya maisha yake. Sasa hapo ndipo pana kweli ya Mungu, tuone kama umesimama kwenye neno au la. Maana utasema tutaona, si anajifanya ana akili, ngoja tuone. Unasimamisha huduma yako. Unaposimamisha huduma yake kwake, wewe mwenyewe unajikuta uko salama. Yaani unajiona wewe uko salama, kumbe haupo salama. Mimi nikwambie, haupo salama. Umepimwa, umeshindwa. Tena Mungu akaruhusu akupime kwa huyo aliyo karibu. Hata kama ungejifanya sasa, jamani, eti kama hata kama ni hivi bana, basi bana, kama ni hivi, wacha nilaumiwe. Sasa nifanyeje? Mtu namshughulikia lakini haoni. Mtu nafanya hivi lakini anijali. Maneno ni moja mbili tatu nazungumza. Unadhani uko salama, umepimwa, umeshindwa. Yaani ukiletwa kwenye mizani ya kiroho uko sifuri. Hauna, yani hauna kitu ambacho unaweza. Ana mbinu nyingi sana. Anajua kwa nyakati hizi watu mambo gani wanataka. Shetani anajua kwa sababu sinaiona mioyo hiyo, mioyo ya watu jinsi ilivyo. Wewe uone mambo yanayofanyika duniani, unafikiri yanafanyika bahati mbaya? Mambo yale yanafanyika kwa makusudi kabisa, yakijulikana kwamba kumbe hicho ndicho mvuto wa watu wengi. Watu wengi wanataka hicho. Kwa hiyo adui anakichukua kile kitu anakileta wazi, ili watu wengi sasa akili zao zote zinatekwa kwa sababu mioyo yao iko kule.